M23 imetangaza kwamba vita ndipo imeanza tarehe 29 mwezi huu wa 12, 2025. Kiongozi wa M23, Chef d'Etat Major General Emmanuel Sultani Makenga alitangaza kwamba vita ndipo imeanza mbele ya mkutano wa hadhara wa viongozi wote wa M23, na akasema kila kiongozi afanye sensibilisation au mobilisation kuhusu vita wanayoipigana. FARDC, unalisikia hilo au ulilisikia hilo? Tshisekedi, ulilisikia hilo? Wazalendo, mulilisikia hilo? Kesho waambie CCRF au tuanze tulihangalie ile maamuzi ya kamanda ni komandoma, matamushi au maneno ya komanda ni komandoma. Makenga akatoa komandoma ya vita hada akasema Kisangani, Lubumbashi, Matadi, akasema lazima vita ifike. Kongomani halisi mwenye upendo halisi mwenye uelewa, vita bado mbichi, ndipo imeenda kuanza. Maana yake ilikuwa haijaanza kukamata Goma, vita ilikuwa haijaanza kukamata Bukavu, vita ilikuwa haijaanza kamata Uvira, vita ilikuwa haijaanza. M23 imetangaza kwamba vita ndipo imeanza. Napatikana kwenye namba yangu ya simu alama ya kujumulisha 255 745 888 494. Naitwa General Major Mugisha Frank, Engineer de Guerre, Technicien de Guerre. Mara nyingi unaweza ukanikosa, lakini nakuomba ukinihitaji ni kuniandikia ujumbe au sauti au kuniita. Nisipopokea nakuwa bize, nakuwa kwenye OIM. Yule ambaye hajui OIM ni shirika la kupeleka marefugee nchi ya tatu: Canada, Amerika, Norvege, Sweden, Philippines, Australia, Finland, Espagne, ni nchi nyingi zaidi ya 20. Kwa hiyo kwa ndugu zangu, nakuwa bize, lakini moyo wa uzalendo unabaki pale pale kwa uzalendo pia. Okay, tunachopaswa kufanya sasa, ya kufanya wazalendo ni kujitambua, FARDC ni kujitambua. Adui ametangaza kuwapiganisha, kukamata nchi. Wewe wa Lubumbashi, safari bado, wamekuambia wamo wanakuja. Wewe wa Kisangani wamekuambia wamo wanakuja. Wewe wa Matadi wamekuambia wamo wanakuja. Kamanda wazalendo, FARDC, Reta ya Kinshasa, na washauri kwamba msisubiri enemy akawakuta hapo. Tuliwaambia mara nyingi kwamba enemy mumufate kwake, munashindwa kumufata. Dawa ya enemy ya Kagame ni kumufata kwake. Nawaambia kama technicien de guerre, nawaambia hivyo. Mimi na ujuzi wa kijeshi kutoka Canada, sorry, na ujuzi wa kijeshi kutoka Israeli, Amerika, Cuba, Eritrea, Ethiopia, Korea ya Kusini, Israeli, Uingereza. Sawa? Nikiwa nakwambia hivyo kwamba mimi nimejifunzia Marekani, sijamaanisha kwamba ninakuonyesha kwamba nilijifunzia kwenye shule zenye elimu na ujuzi bora. Hapana. Mimi nakwambia kwamba mimi ni engineer de guerre, ni technicien de guerre. Haipo siku mtamshinda adui bila kumupiga, na adui humupigie kwako, adui unamfuata. Nasema hivi, haipo siku mtamshinda adui bila kumupiga. FARDC haipigani vita, FARDC inajihami kujibu mashambulizi, na wazalendo mnajihami kujibu mashambulizi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Adui Kagame inahitaji mufate kwake, mupigie kwake. Asanteni sana. Rafiki zangu wana group walisema kwamba tuwe tunafanya maaudio mafupi mafupi. Asante. Lakini mawazo tulionayo ni marefu na tatizo tulionalo ni refu, limemaliza muda mrefu. Lakini kama wengi wanataka tuwe tunafanya audio fupi, isipokuwa wengi pia wanataka tufanye ndefu. Kwa hiyo tuwe tunafanya fupi ambayo inafikisha ujumbe. Adui wenu yuma anakuja. FARDC mtaamua mufate yeye, yeye mumuumize au msubira wafata waumize. Ni vigumu kushinda nyoka iliyoingia ndani, ni vigumu sana. Okay, hapo sasa ndipo tutapaswa kufanya. Mimi ningeshauri afatwe.